Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Baada ya kukamilika kwa kikosi cha Simba katika kambi ya Afrika ya Kusini, michuano ya kombe kugombea namba umeanza kuwa mkali, hasa washambuliaji, kila mmoja akionyesha umahiri kunako kila mchezo na nafasi anaipata. Wekundu wa Msimbazi hawa wameweka kambi kwenye hoteli ya Royal Marang katika mji wa Rustenburg, umbali wa kilomita 120 kutoka jiji la Johannesburg, wakitumia uwanja wa Bafokeng Sports Campus kufanyia mazoezi. Utamu wa kambi hiyo ulinogeshwa na nyota wanne waliokuwa wameachwa Dar es Salaam wakati wenzao wanaondoka Jumatatu iliyopita kutokana na kukosa visa mapema. Wachezaji hao ni Meddie Kagere, Francis Kahata, Nyambura, Deo Kanda, Sharaf Shiboub ambao wametua nchini humo juzi kuanzia mazoezi na wenzao, lakini wamekuwa kivutio cha hali ya juu. Katika mazoezi ya kwanza wachezaji hao tangu wametua yaliyofanyika juzi, Kagere aliendeleza umahiri wake wa kufumania nyavu kwa kufunga bao kwenye mechi ya mazoezi waliocheza kwenye wenyewe kwa wenyewe, lakini kitendo hicho kiliashiria kuwa Kagere bado ataendelea kusumbua licha ya uwepo wa washambuliaji wa kigeni na kumdhihirishia kocha wake Patrick Aussems Mbelgiji kwamba hana ujanja wa kumwacha kwenye kikosi cha kwanza. Kagere ambaye msimu uliopita wa 2018 2019 aliibuka kinara wa ufungaji wa ligi kuu Tanzania bara akifumania nyavu mara 23. Makali yanaweza kuongezeka zaidi kutokana na uwepo wa Francis Kahata Nyambura ambaye alikuwa pacha wake wakati wakicheza Gor Mahia ya Kenya. Kwa hiyo anamfahamu vizuri namna ya kumlisha, nazungumzia namna ya kumpa pasi za mwisho ambazo mara nyingi ulishwaji wake ndio unaosababisha kumuona ni hatari zaidi. Kagere msimu uliopita aliibuka kinara kama alivyokujuza kwa kuweza kufunga magoli 23 na kuweza kuchukua kiatu cha dhahabu cha mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara, huku Simba yenyewe pia ikinyakua kombe hilo kwa mara ya pili, huku wakitaka kulinyakua kwa mara ya tatu mfululizo kunako msimu wa 2019 2020 na kuweza kulichukua mazima. Lakini pia Ibrahim Ajib naye hakuwa nyuma, kwani alionyesha maufundi yake baada ya kufunga mabao mawili, huku striker Brazil Wilker Henrique da Silva akitupia moja. Lakini hiyo ni ishara nzuri kwa nyota hao, hasa Ajib na da Silva ambao wamesajiliwa hivi karibuni, akionyesha vita ya namba itakuwa ni kali na safu ya ushambuliaji na kumfanya kila mchezaji kujituma kunako mchezo na nafasi anayopewa na kocha. Ukilingalia katika safu ya ushambuliaji ya wekundu wa Msimbazi hao wapo kina John Raphael Bocco, Deo Kanda, Francis Kahata, huku kukiwa na tetesi ya kusajiliwa kwa mwingine kuziba pengo la Emmanuel Arnold Okwi. Tayari ameshatajwa katika rada ambazo tumeweza kuwa nazo, akiwemo Justin Shonga ambaye tayari ametajwa. Lakini pia akizungumza na Dream Online TV kwa simu kutoka Afrika ya Kusini, meneja wa Simba Patrick Rweyemamu amesema wachezaji wote wamefanya mazoezi vizuri tangu wamefika huko, hakuna mwenye tatizo. Lakini amesema programu ya mwalimu wanafanya mazoezi mara mbili kwa siku, yani dozi ni mbili mara moja, lakini pia ukizingatia siku kadhaa kuendana na muda uliopo kabla hawajaanza kucheza mechi za kirafiki ambazo tayari wameshacheza michezo miwili ya kirafiki na yote kuweza kushinda kwa goli 4. Moja ya kwanza kushinda 4-0, wa pili kushinda 4-1, wakiruhusu nyavu zao kuguswa mara moja. Lakini pia kingine ambazo Rweyemamu amesema ndani ya siku hizi mbili wanafahamu ni timu gani watacheza nazo mechi za zingine. Lakini pia baada ya kukutana na viongozi wote wa benchi la ufundi, mazoezi yanaendelea vizuri, kila mchezaji anafurahia mazingira ya kujituma. Kuhusu mechi ya kirafiki, timu tumeweka wazi kila kitu na tayari umeona tumeshacheza michezo miwili ya kirafiki ambayo yote kwa jumla tumeshinda magoli 8-1. Lakini pia Simba wanatumia kambi hiyo kufanya maandalizi ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na ligi kuu Tanzania bara, wakitarajia kuanza na JKT Tanzania Agosti 23 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ikumbuke kwamba TFF na waratibu wa ratiba za ligi kuu Tanzania bara tayari wameshakwisha kutoa mwongozo kuhusiana na Simba anaanza na nani? Anaanza na JKT Tanzania Agasti ya 23, nazungumzia tarehe 23 mwezi huu wa mwezi wa 8, ambako kunako ratiba hiyo inaonyesha kwamba JKT Tanzania atakuwa ndio wanaofungua na Simba Sports Club kunako msimu 2019 2020. Kuelekea katika msimu huo, nadhani una maoni gani kuelekea huko ambako Simba umeshuhudia michezo yake miwili ya kirafiki, lakini pia ukipata ripoti za moja kwa moja kutoka hapa Dream Online TV kuhusiana na kile kinachoendelea Afrika ya Kusini na mchezo hiyo ya kirafiki, Simba akishinda michezo yote miwili kwa jumla magoli 8-1, na huku wachezaji, kila mchezaji akionyesha mchango wake mkubwa, akiwemo viungo ambao amekuwa ni moto wa kuotea mbali, huku mwalimu akisema kwamba anaendelea kuimarisha sehemu ya safu ya ulinzi ambayo ilikuwa ni tatizo kubwa hasa kunako msimu 2018 2019 ilikuwa ni tatizo kubwa, na sasa anasema kwamba anahakikisha kwamba mambo yatakuwa mazuri kunako msimu huu wa 2019 2020. Mimi naitwa Kevin Nova, on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Hakikisha una subscribe channel yetu ya Dream Online TV kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, baada ya hapo bonyeza alama kengele kwa sehemu ya familia ya Dream Online TV inayopokea na kupata taarifa kote ulimwenguni bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Nikutakie wakati mwema utazamaji wa taarifa zetu zingine mbalimbali zinaweza kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania.